Yes, habari za wakati huu na kualika tena Meridianbet Sports. Kama ilivyo ada, kila siku tunafanya uchambuzi uliotukuka kweli kweli, ikiwa CAF Champions League inaendelea na inakwenda kufanya maajabu ambayo hufanywa kila siku. Pia CAF Confederation Cup kwa maana kombe la shirikisho barani Afrika likiwa linaendelea, huku Simba Sports Club wanamkaribisha ASEC Mimosas. Kwa niaba ya Geoff Lea na Martin Pweza, mimi naitwa Watan Abdulaziz. Karibu tuweze kuzungumza yale ya kimichezo. Martin Pweza, CAF Champions League inaendelea, lakini pia CAF Confederation Cup huku Afrika ikiwa inaendelea. Simba Sports Club wanamkaribisha ASEC Mimosas, mchezo huu wa kombe la shirikisho. ASEC kutoka Ivory Coast yenye mizizi mikubwa hapa barani Afrika imetoa nyota wengi akiwemo Solomon Kalou na Solomon Kalou pamoja na Yaya Toure. Kama majina yanatisha hivi, Simba wanakwenda na tahadhari gani? Unadhani mambo yatakuwaje siku hiyo?
Kihistoria Mimosas bado ni timu kubwa na itaendelea kuwa timu kubwa, ingawa ilipotea kwenye mazingira ya kuwaona sana kwenye michuano mikubwa ya Afrika. Ila kiuhalisia kwa sasa Simba ametengeneza mizizi na yeye pia kwenye mashindano haya ya sasa ya Afrika, kwa sababu katika mashindano katika misimu minne amecheza robo finali mara mbili. Kwa hiyo unaona ni Simba ambayo ishakita mizizi kwenye mashindano ya Afrika na inajua sasa hivi wanachezaji, wanajua fitna ya Afrika, wanajua mpira unachezwaje nje ya uwanja, ndani ya uwanja. Kwa hiyo tegemea kuona game nzuri kwa ASEC na Simba, hasa kwa sababu ni timu kubwa zinakutana ndani ya uwanja. Na pia Simba hii inataka kuonyesha kitu kwa sababu ishaweka alama CAF Champions League, imedondoka, imeenda shirikisho, ina struggle, watu wote tunaiona inahangaika kutengeneza nafasi. Kwa hiyo inaenda kujitengenezea nafasi mpya ndani ya shirikisho, na naona hii mechi inaweza ikawa mechi nzuri kwa Simba kwa sababu Simba ya ligi kuu Mimosas sio Mtibwa, sio Kagera, sio nani, inamaanisha wachezaji wa Kagera wanawajua sana wachezaji wa Simba. Hata kama Mimosas wanafanya scouting na kuiangalia Simba na kuichunguza, hawezi kuwa kama wachezaji wa Mtibwa. Kwa hiyo Mimosas atakuja acheze na mpira wa Afrika ugenini, atacheza kwa tahadhari kubwa. Simba inajitafuta bado, ina dominate sana mpira, inacheza mpira square, pasi nyingi, la bado hazina madhara. Simba hii sio ile. Kwa hiyo tegemea kuona mpira ambao utapishana uwanjani, na hapa nafasi Simba kwa sababu naamini lazima waweke shedi pia kwamba hapa Confederation kuna kitu tulikiweka sisi Simba kutoka Tanzania.
Pweza naamini kwamba Simba inaweza ikapata matokeo siku hiyo kama hivyo wanavyoamini yeye. Basi tuzungumze pia na Geoff Lea kuhusiana na hili. Jeff, waandishi wa habari tulipata nafasi ya kuzungumza na Pascal Serge wao raia wa Ivory Coast ambaye anacheza Simba. Amesema amemisi kwanza kwenda Ivory Coast, lakini pia hajaonana na marafiki zake wa zamani wa ASEC Mimosas kwa miaka 12 hivyo. Tukiangalia rekodi ya ASEC Mimosas hajapoteza hata mchezo mmoja katika ligi ya kule ya Ivory Coast, lakini pia Simba amepoteza huku. Pweza anasema nini ASEC Mimosas sio kama Kagera Sugar. Kama takwimu zinataka kuwabeba hivi, wana rekodi nzuri, wana ASEC Mimosas hawajapoteza hata mchezo mmoja. Simba wamepoteza tayari mchezo. Lakini kitu ambacho Pasco pia amekizungumza ni kwamba mchezo ambao wanacheza ASEC Mimosas ni mpira wa chini kama ambavyo wanacheza Simba. Ameahidi hautokuwa mchezo mwepesi. Jeff, unaonaje haya?
Yeah, obviously utakuwa ni mchezo mgumu kwa sababu kwanza Ivory Coast ni sehemu ambako hawahitaji kutumia fedha nyingi sana kupata wachezaji wazuri kama tunavyoona huku, which is why huoni kesi ya mchezaji wa Kitanzania wa zamani wa Simba labda ambaye yuko ASEC naye anazungumza kama hivi Wawa, lakini kwa Simba umesikia Wawa anazungumza hivi. That's because Ivory Coast kule kuna academy nyingi na kuna misingi hasa, kuna makocha ambao ni bora kuliko huku. Kwa hiyo katika nyakati ambazo watu wanaamua kwamba tu invest labda kidogo tu kwenye mishahara ya wachezaji na kupata the best players kutoka kwenye the best academies, ndio maana unaona ASEC wako hivyo. Kuna nyakati philosophy inabadilika, wanakuwa labda wanazingatia sana kuzalisha wachezaji ambao wanaweza wakawapeleka nje, which is why huwasikii wakati mwingine kwenye mashindano ya Afrika, but it seems mwaka huu labda wameamua kurejea kwenye sehemu yao na naamini wanaweza wakafaidika kwa inconsistency na poor performance ambazo zinaendelea Simba. Kwa hiyo mimi kirahisi tunawapa nafasi ya ASEC kwenye mchezo huu pale pale.
Kwa Mkapa.
Kwani Jwaneng Galaxy alishinda wapi?
Ndio.
Si pale pale, na sidhani kama Jwaneng Galaxy ni wakubwa au ni bora kuliko Ajax, kuliko ASEC. Kwa hivyo mimi sina doubt yoyote. Huu simply si mwaka wa Simba. Wanaweza wakapambana hapa na pale, lakini siamini kama watapata matokeo kwa sababu ASEC as it is, whether home or away, ni timu bora kuliko Simba.
Bwana, fuatilia hichi ambacho tunaendelea kukupa wewe. Pweza anakuambia ana imani Simba anaweza akafanya lolote, lakini pia Geoff Lea anakuambia huu si mwaka wa Simba. Huenda kile ambacho amekifanya Jwaneng Galaxy akakifanya pia ASEC Mimosas hapa hapa kwa Mkapa. Mchongo uko hivi, shtuka kwanza, bonyeza nyota 149 nyota 10 kisha alama ya reli ili uweze kujipatia menyu yako ya kuweza kujipakulia minyama kutoka hapa Meridianbet. Mimi ni kuombe kwanza tupumzike kidogo, tukirejea tunazungumza yale yanayojiri katika ligi ya mabingwa barani Ulaya.
Meridianbet hiyo bashiri popote wakati wowote. Anja ubeti na Meridianbet, mabonasi ya kumwaga dukani ukitoa tiketi. Anja ubeti na Meridianbet, weka na kutoa pesa nyumbani ukiwa umeketi. Kasino mtandaoni, cheza keno kiganjani, mechi za kiushindani, asiyejua ni nani. Nyota 149 nyota 10 leli mami. Meridianbet.co.tz. Nyota 149 nyota 10 leli mami. Meridianbet.co.tz. Nyota 149 nyota 10 leli jama. Meridianbet.co.tz. Ndiyo, baada ya ligi kusimama sasa zimerudi. Tunasemaje? Ushindi uko nyumbani. Meridianbet, bashiri popote wakati wowote.
Karibu tena na tena, Real Madrid anakwenda kukutana na PSG. Hapa pia tuna vitu sisi Meridianbet kuweza kukulisha wewe, lakini pia kukurahisishia namna ya kuweza kubashiri. Pweza, huu mchezo unauonaje?
Ya kwanza ni mchezo mzuri kwa sababu ya aina ya timu zinazokutana. Madrid wanaonekana kuimarika ndani ya La Liga, ila kwenye Champions League wanaenda kukutana na majina makubwa sana ya PSG. Urejeo wa Neymar de Santos Jr anaweza akarejea kwenye mechi hiyo. Lionel Messi anawajua sana Madrid, kwa hiyo ni kitu ambacho anaenda kukutana na timu anaijua sana. Kylian Mbappe anahusishwa sana kwenda na Madrid na wenzetu ni very professional. Hata yeye mwenyewe ameongea, amesema yeye mwenyewe anasoma hizi taarifa, anaziona. Kwa hiyo yeye anaenda kuwa face Madrid. Focus yake kubwa kwanza ni kucheza mchezo wa Madrid, na hii ni knockout stage. Kumbuka, mtu kifungwa unamwacha mwenzio anaenda. Unaenda kukutana na Bartra midfield. Varane amerejea. Ukiangalia mechi ya lile mpira alikuwa anacheza ulikuwa ni mpira mkubwa sana. Huku pia kuna mtu kama Fede naye anajitafuta bado anaanzia nje, anaingia anatoka, anaingia anatoka. Naona fomu yake ni nzuri, ila wanapata shida Madrid sasa wanapomkosa Modric. Modric anaonekana ni mchezaji muhimu sana ndani ya Madrid, ingawa umri umeenda, ila unaona anajitahidi, kuna muda acheze Toni kama Vinga pamoja na Fede au Casemiro, kuna kitu kinakosekana, ule muunganiko, wana struggle sana, zile pasi, mikimbio rahisi sana anayopiga Modric kumkwenda kwa Vini na mtu yeyote anayotokea upande wa kushoto au wa kulia. Modric ana jicho na PSG wasipokuwa makini, kiungo yao ni kiungo nzuri, ukimwangalia Paredes, ukimwangalia Verratti pamoja na Danilo wanacheza vizuri, ila wapo open sana. Ukimwachia Modric eneo la kucheza atakuzuru tu, utake ustake. Kwa hiyo ni mechi ambayo watu wanaenda kupishana uwanjani, na Madrid na PSG ni timu kubwa. Kwa hiyo huwezi ukasema naenda kudefend kwamba nitashinda nyumbani, kwa sababu timu unacheza nayo inaweza kukufunga hata nyumbani kwako. Kwa hiyo ni game nzuri, watu watapishana sana uwanjani, na nategemea sana kuona magoli, na hasa fomu ya Stars Karim Benzema, ingawa atakuwa anatokea majeruhi, ila naamini fomu yake ni bora na anaweza akawazuru pia PSG. Ila majina ya PSG, kwa sababu gani naita majina, yanaonekana hamna commitment ndani ya timu. Ina watu wengi sana, ila kila mtu anacheza kama yeye. Unaona Kylian Mbappe anataka ajiuze sokoni, anamaliza mkataba. Lionel Messi bado hajakliki yule. Neymar akiingia akiwa na Messi ndani anakuwa kama double number 10. Mtu pekee ambaye ana madhara makubwa sana ndani ya PSG na wa kuangaliwa sana ni Angel Di Maria, kwa sababu kwa majina yaliyokuwepo yanamfunika sana, kwa hiyo watu hawamzingatii. Akitoka nyuma, akiwa anatokea pembeni, anakuwa na madhara makubwa sana, kwa sababu watu wanafocus sana na hao watu watatu. Ila Di Maria
Bila shaka Pweza, bila shaka tunategemea mechi ya magoli mengi, si ndio?
ina magoli mengi, GG inatoa.
Nikushukuru sana Geoff Lea. Ni kweli tunategemea mechi ya magoli mengi pia kupitia upande wako?
Yeah, definitely, kwa sababu kwanza kihistoria mechi zote ambazo Real na PSG wamekutana kumekuwa na magoli. Ni mara moja tu unakuta timu imeshinda kwa goli 1-0, lakini normally ni 2-2, 2-1, 3-1, 3-2, kwa sababu timu zote zinaamini katika football ya kushambulia, timu zote zinaamini katika zina Galacticos. Kwa hivyo ni kiasi cha kwamba atakayemkuta mwenzie kwenye form siku hiyo atafanya nini. Kwa hiyo kwa mteja wetu wa Meridian ambaye ana bet, obviously the most obvious bet hapa inaweza kuwa magoli kwa maana ya straight up GG au ile over 1.5, over 2.5. Kitu kingine kubet kwa possible goal scorers pia nayo Messi atakuwa na value. Utafahamu kwamba Messi amekuwa hafanyi vizuri tangu alipofika PSG, lakini kama alivyosema Pweza, Messi ana funguo au ana password ya Real Madrid, na pia utagundua kwamba Messi since 2015 hajafanya vizuri kwenye Champions League. Kwa hiyo who knows kwamba labda PSG huu ni mwaka wao na watahitaji performance kutoka kwa Messi. Of course they have Neymar, wana Mbappe. Kitu ambacho Madrid wanacho cha kwanza cha maana ni kocha mwenye experience na DNA ya mashindano haya, Carlo Ancelotti. Kwa hivyo bet kwanza ya magoli, whether ya possible goal scorers kwa Neymar, Mbappe pamoja na Messi, lakini even Sergio Ramos kama ataweza kucheza. Kwa upande wa Real Madrid, Karim Benzema, Vinicius, pamoja na watu kama kina Luka Modric na Toni Kroos. Kwa hivyo kwangu mimi, kwa mtu anayetaka kubet, bet za msingi ni hiyo idadi ya magoli, GG au possible goal scorers.
Fanya kama ambavyo amekwambia Geoff Lea, beti hivyo kama yeye ambavyo amesema. Pia ipo michezo mingine kwa ufupi sana tunakwenda kuigusa hapa. Pweza, Inter Milan dhidi ya Liverpool. Unafikiri mteja wetu afanyaje ili ahakikishe kwamba anajiondokea na zawadi?
Kwa imani yangu mimi nataka nitoe riski kama nilivyotoa riski ya mechi iliyoisha na ikatokea kweli, na ninaamini hivyo mechi ya Inter Milan na Liverpool wote wana wafungaji wazuri, ila naamini mechi haitakuwa na magoli zaidi ya 3, itakuwa ni under ya goli 3.
Shukran. Lakini Geoff Lea, Newcastle anakwenda kukutana na Leicester City. Hapa mteja wetu afanye vipi?
Ni mechi ngumu. Newcastle na nguvu mpya kina Bruno Guimaraes, Chris Wood pamoja na Kieran Trippier. Leicester wamekuwa hawafanyi vizuri sana mpaka kuna mijadala kwamba huenda Brendan Rodgers akafukuzwa kazi. Otherwise ukiangalia Leicester ni timu ambayo inashangaza wengi pale ambapo wategemei washinde wanashinda. Tuliona walichofanya kwenye mechi na Liverpool. Hii ni baada ya wiki moja tu kuwa wamecheza wakatoka 4-4 na wakatolewa kwa mikwaju ya penalty. As long as they have Kelechi Iheanacho na Jamie Vardy pamoja na Patson Daka, inamaanisha kwamba nafasi zitatengenezwa na kina James Maddison za kufunga, na hii ni mechi ambayo mimi naamini kutakuwa na magoli mengi, kwa sababu ukiangalia inconsistency ya Leicester itatoa nafasi kwa Newcastle kufunga, na the fact kwamba Newcastle pia katika usajili wao waliosajili utagundua kwamba wamezingatia sana watu wa kwenda mbele. Hata Kieran Trippier katika defending yake huwa hatazamwi sana kama mtu ambaye ni defender. Faida anayoileta kwa Newcastle sasa hivi ni jinsi anavyopandisha timu mbele. Kwa hivyo nafasi kwa timu zote inamaanisha kwamba kutakuwa na GG, kutakuwa na idadi kubwa ya magoli. Kwa hiyo hiyo mimi kwangu ndio kitu ambacho naweza kumshauri mtu anayebet kwamba kutakuwa na magoli mengi, kwa hiyo bet over 2.5, over 1.5 au timu zote kufunga.
2.5 over 1.5, akiamini hivyo Geoff Lea yanaweza kuwa. Basi fuata hicho ambacho tumekushauri, hakika itakuwa weekend bora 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 sana kwako wewe. Naitwa Watan Abdulaziz Kipanduka Konta, niko na wenzangu Geoff Lea kwa niaba yake, lakini pia kwa niaba ya Pweza. Sina lingine la ziada zaidi ya kukutakia kila la heri kwenye wiki hii. Hii ni Meridianbet Sports, nikutakie pia utazamaji mwema wa video zetu zinazofuata. Nyuma ya kamera ni Kim pamoja na Popson. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.